Waandishi wa habari visiwani Zanzibar wametakiwa kutambua umuhimu wa haki za kiraia pamoja na kuongeza kasi ya ushawishi wa uwajibikaji kwa taasisi mbalimbali za serikali pamoja na sekta binafsi ili kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali katika jamii. Akifungua mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wa habari ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa ushirikishwaji wa wanawake katika uongozi, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA, Dr. Mzuri Issa amesema waandishi wa habari wana jukumu la kutumia kalamu zao ili kuhakikisha wanaandika habari ambazo zinahusu wanawake kujua haki zao za kiraia na uwajibikaji katika jamii ili jamii kujua wajibu wao kwa viongozi.
Kama tunavyoelewa kwamba kwa kweli uwajibikaji ni swala muhimu katika nchi. Nchi nyingi ambazo zinaendelea zinakuwa na vigezo hivi. Actually, Benki ya Dunia katika masuala makubwa ambayo yanayoangalia ni hii uwajibikaji na uwazi. Je, mtu hajawajibika, iwe watu tulalamike tu au tumripoti katika hatua zinazostahiki? Je, taasisi haijawajibika, tunafanyaje kwa pamoja wetu? Na uzuri sana katika masuala haya sasa hivi ni kwamba hata serikali inapigia mkazo. Kwa hiyo nadhani na sisi waandishi wa habari kalamu zetu ni vizuri tukazichonga vizuri zaidi ili tuweze kuendana sambamba na matakwa haya ya kidunia, matakwa ya kinchi, matakwa ya wananchi. Kama tunavyoelewa kwamba wanawake ni maskini zaidi, wanawake ni ambao kwenye maamuzi hawamo zaidi, wanawake wanakumbwa na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kama waandishi wa habari tuna play vipi role yetu kupunguza hii gap ya umaskini kwa wanawake, kupunguza hii unyonge wa wanawake. Mimi sijui, wenyewe ndio washakaa, wenyewe ndio washasema, wakati na sisi ni raia kamili.
Aidha, amesema ili jamii kuwa na nguvu inahitaji kupata taarifa sahihi ambazo waandishi wa habari wataziandika na kuzifikisha kwa jamii. Hivyo waandishi watumie taaluma yao kuandika habari za uchambuzi na uchunguzi ili kuleta mabadiliko katika nchi.
Jamii ambayo kwa kweli inakuwa ina nguvu ni ile jamii ambayo inapata taarifa sahihi, na taarifa sahihi zinatoka kwetu sisi waandishi wa habari, habari ambazo zina uchambuzi, zina uchunguzi, habari ambazo zina uzito, zinalipa. Ukiona habari unajua hii kweli habari imekusudiwa kuleta mabadiliko fulani. Kwa hiyo ni jamii hiyo ndiyo ambayo kwa kweli inakuwa ina nguvu, na jamii hiyo ina uwezo sasa wa kuweza kufuatilia masuala mbalimbali, masuala makubwa makubwa, masuala mazito mazito yanayokabili nchi, na inaweza ikawa inatoa ushauri, na inaweza ikawa ni kama na yenyewe ni watchdog, ama ikawa inaangalia viongozi mwenendo wao, taasisi mienendo yao, sheria zilivyo, sera zinavyokwenda, na hivyo kuweza kuchukua hatua.
Mratibu wa mradi wa ushirikishwaji wa wanawake na uongozi kutoka TAMWA, Salma Amiri Msangi, amesema lengo la mradi huo ni kuwainua wanawake katika nafasi za uongozi ili wanawake kujua haki zao katika jamii. Hivyo kupitia mafunzo hayo kwa waandishi wa habari yatasaidia kutatua changamoto ambazo zinawapata wanawake katika jamii na kuhamasisha viongozi kutekeleza ahadi walizozitoa.
Mradi huu hasa lengo lake ni kuwainua wanawake au kuwaelimisha wanawake waweze kujua haki zao katika uongozi. Na tunaposema uongozi, uongozi uko katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi, kisiasa. Sio kisiasa, hata kwenye kijamii kuna masuala ya uongozi. Katika maeneo tunakaa kuna makamati ya maendeleo, katika skuli kuna kamati zile za wazazi, utakuta kuna mwenyekiti, kuna katibu, yani mambo ya maendeleo. Unaona? Katika uchumi pia kuna masoko, sako si chungu nzima, kuna vikundi huko vya wavuvi, kote huko kuna uongozi. Kunapokuwa katibu au mwenyekiti, wote ni viongozi hao. Sasa ili tuweze kufikia usawa wa kijinsia katika ngazi za maamuzi, lazima uongozi unaanza chini huko, na kote huko kuna uongozi. Sasa wanawake lazima wajue kudai haki zao. Kwenye jamii wanapoanzisha kikundi fulani hivyo, Ili kuwe na usawa wa kijinsia lazima na wanawake waweze kudai haki zao. Kama ikiwa mwanamume ni mwenyekiti, basi na katibu awe mwanamke, au ikiwa katibu mwanamke, basi mwanamume awe. Zile ngazi za juu zote ziweze kushikiliwa kwa usawa jinsia zote mbili. Ndio lengo la mradi huu. Na tulianzisha mafunzo mara ya kwanza ambayo ilikuwa na mada nyingine. Waandishi wamefanya kazi ya kuandika makala na vipindi kuangalia changamoto gani ambazo zinawakwaza wanawake katika uongozi, na vile vile kuonesha mafanikio wanawake wanapokuwa katika uongozi, namna wanavyotekeleza majukumu yao. Sasa leo hii tumekuja na mada nyingine ya uwajibikaji na kudai haki zao. Kila mtu anapaswa kujua haki zao, lakini kwa vile mradi huu unahitaji kuingiza kwa wanawake katika ushauri uongozi, wanawake wengi ndio waathirika, na ndio maana mkaitwa waandishi wa habari hii leo kufahamishwa namna gani nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza kuibadilisha jamii, kuwezesha jamii kudai haki zao na kuihamasisha serikali au viongozi kutekeleza yale ambayo wameyaahidi. Endapo kama viongozi wameahidi au serikali wameahidi watajenga hospitali na ikawa hospitali haijajengwa, nyinyi waandishi wa habari mna jukumu gani? Lazima mwakumbushe zile ahadi zao, lazima muoneshe changamoto gani ambazo jamii zinawakwaza, na hasa ukiangalia wanawake, kwa sababu wanawake ndio tuna majukumu zaidi ya wanaume. Wanaume wanaweza kwambia yeye natoka kutafuta, lakini ndio wewe mwanamke pia unaweza kuwa unatafuta, nyote mmeenda kazini, lakini wewe ndio unarudi kupika. Wewe mtoto akiumwa hospitali kwanza, akiumwa kwanza umpeleke hospitali, alafu uende kazini, lakini yeye kaenda zake kazini kwanza, wewe umebeba mtoto. Sasa ndio maana mkapewa elimu hii, yani kwanza mnakumbushwa zile role yenu katika media kama watchdog, muweze kufanya zile kufuatilia zile ahadi ambazo serikali imeahidi au watendaji wameahidi moja kwa moja. Je, wametekeleza? Na kama wametekeleza, muoneshe mafanikio basi, namna gani ambao wananchi wamefaidika, na hasa wanawake walikuwa na changamoto fulani, pengine kulikuwa hakuna maji, walikuwa wanafuata maji mbali, lakini leo maji yamepatikana, pia ni mafanikio. Isiwe kila siku tu mambo ya changamoto, mafanikio. La, kama hakuna, basi viongozi watueleze ni kwa sababu gani ambayo ile maendeleo hajafika na athari gani ambayo wanawake wanaipata, muweze kuonesha.
Akiwasilisha mada, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Dr. Mzee Mustafa amesema waandishi wa habari wana dhima kubwa ya kuibadili jamii na wanapaswa kuishawishi jamii kujitambua kuwa ni sehemu ya watu wanaopaswa kushirikishwa katika mipango mbalimbali ya kimaendeleo.
Swala la social accountability. Tunakumbuka? Sasa labda kama yupo tayari kuweza gazeti, TV, social media, popote tu pale, tuambie bana, mimi niliwahi kuchunguza hili likawa hivi, nikafanya hivi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yanayolenga uwajibikaji na haki za kiraia watahakikisha wanafanyia kazi ipasavyo.
Mpaka sasa ile asilimia 50 kwa 50 bado haijafikia, kwa maana hata tunapoona kwenye wanawake ushirikishaji wao kwenye jamii ama taasisi ama serikali, hasa kwenye masala ya uongozi bado ni hafifu. Ingawaje waandishi wa habari wanawake ambao ni TAMWA wanafanya kazi kubwa na juhudi kubwa kuwawezesha wanawake kupata kufanya majukumu yao na kuweza kufikia malengo hasa kwenye masuala ya uongozi. Sisi haki yetu kama waandishi kuzidi kuwashawishi na kuzidi kulifuatilia swala la wanawake kuweza kushiriki katika masuala ya uongozi kwenye nyenzo tofauti, ikiwa ni sehemu za serikali, taasisi, hata kwenye serikali zetu za mitaa, kwa sababu tunajaribu kuona tukifuatilia masheha wanawake ni wachache tu, lakini wapo ambao ni wanawake wanafanya kazi za usheha, lakini sisi kama waandishi bado tunatakiwa tulitilie mkazo. Na pia kwa upande wa wanaume ambao tunaweza kusema ni wale ambao walooa, wengine huwa wanawakataza wake zao, hawapi fursa kwenda kushiriki katika masuala ya uongozi kwa itikadi zile za kidini ama za kiculture zile, lakini hiyo haimstopishi au haimstopishi mwanaume kumruhusu au kutokumruhusu mkewe kwenda kufanya kazi, kwa hiyo au kuwa kiongozi. Kama mimi ni mwanaume wa mabadiliko, nitamruhusu Mke wangu ama dada yangu ama ndugu yangu yote wa kike ikiwa amepata fursa ya kwenda kugombania nafasi ya uongozi, na nitafarijika sana nikimwona anatimiza majukumu yake kama kiongozi akiwa mwanamke.
Wakati sasa umefika kwa wanawake viongozi, manake wanapotaka kitu huwa kila aina ya maneno wanakuwa wanamaliza. Kwa hiyo kwa sasa hivi wakati umefika kwa viongozi wanawake kuwajibika katika shehia zao au katika taasisi zao walivyoziagiza, ili tu kuona wale wanawake ambao walikuwa wako chini nao wapate kunyanyuka. Hautaki kuona wale wako juu wengine wako chini, inakuwa hatuendi kila siku, utakuwa vipi? Tunalalamika oh, oh, oh. Kumbe viongozi wanawake wapo wa kutusaidia sisi wa chini, na sisi waandishi wa habari tuna wajibu wetu tuwapelekea kuwaambia kama mliwaahidi kitu fulani na hichi mkatekeleze, ili kuona kila mtu anapata haki yake kwa usawa.
Mradi huo wa miaka 4 wa ushirikishwaji wa wanawake katika uongozi unatekelezwa na asasi tatu za kiraia ambazo ni TAMWA, PEGAO na ZAFELA chini ya ufadhili wa ubalozi wa Norway, Dar es Salaam. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.